Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya nahau, lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, kabla hatujaingia rasmi katika darsa yetu, ni vizuri kupeana maneno ya nasaha katika ilmu. Mmoja anasema alilmu shaqun walakinna lahu ladhatun wa mut'a. Mtu mmoja anasema ilmu ni kitu kigumu sana sana sana, yani ilmu sio nyepesi kama jinsi ambavyo mtu anaweza kufikiria, ni kitu kigumu sana, lakini ilmu tayari ina ladha kwa mtu ambaye tayari ameipata. Akasema wal ilmu la yanalu illa min jasri illa man na anasema na ilmu hawezi kuipata illa ala jasri min ta'bin, isipokuwa kwa yule ambaye atakayekuwa na ujasiri wa kuvumilia shida. Yani ilmu ilivyo, ukitaka kupata ilmu lazima uwe na ujasiri wa kuvumilia tabu. Ukitaka usome ilmu kwa raha na starehe, umefeli, kwa sababu hakuna kitu cha namna hiyo. Yani automatically ya ilmu lazima ukubali tabu, ukubali mikiki mikiki, ukubali shida, ukubali kudhalilika, ukubali, yani ukitaka sharafu, yani unasoma alafu unataka utukufu, wewe umefeli. Ni lazima ukubaliane na hali za namna hiyo ndio mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kadhalika pamoja katika hali ya namna hiyo, yoyote yule ambaye amejitahidi akaenda kwa mwalimu, akakaa darasani, akasoma, akapata ilmu, basi ni vizuri sana kujishusha kwa wale pia wasiokuwa na ilmu. Jishushe kwao, yani usiwe ukapandisha mabega namna hii, hapana, shusha mabega. Mmoja ana maneno makubwa sana ya hikma, haya ndo namalizia ili tuingie sasa katika darasa letu. Maneno haya anasema, hina yaqulu alalimu la adri yasiru aljahilu ala idai alilmi, pale ambapo mtu mwenye ilmu anaposema mimi sijui, yasiru aljahilu, hapa sasa atakuwa mtu mjinga, yani anateki nafasi sasa yule mtu mjinga ala idai ilmi, ya kudai sasa mimi ndo mwanachuoni, mimi ndo mwenye ilmu. Sasa hii kitu katika ilmu hakitakiwi. Kwa hizi ni nasaha zangu kwenu, tunasoma lakini fikie mahala hata mtu mwenye ilmu akisema kitu fulani sijui, haina maana ajui. Maana yake anaweza kusema sijui kutokana na aina ya mtu mwenyewe aliyekutana naye. Sasa hapa mara nyingi sana ikiwa hivyo, yasiru ljahilu ala idai lilmi, utamuona mtu mjinga yeye anateki nafasi na kujiona sasa yeye ana ilmu, kwa yule tu mtu mwenye ilmu kusema mimi sijui kitu fulani. Kwa hiyo cha msingi tunasoma ilmu hizi, lazima tuwe na nidhamu, lazima tuwe na adabu, lazima tuwe na hikma, tuwe na busara, tujishushe pale ambapo panapohitajika kufanyika hivyo. Biidhnillah, Allah atatujalia makubwa. Ndugu zangu, baada ya wasia huo, sasa tunaingia katika darsa letu, tunaendelea katika kanuni yetu iliyopita. Tunasema aljumlatul mufida, sentesi yenye kuleta faida. Tunakumbuka Tulisema aljumlatu lmufida qad tatarakkabu min wa qad tatarakkabu min wa kullu kalimatin minha tuaddu juz'a minha, yani wa kullu kalimatin fiha tuaddu juz'an minha, na kila neno katika sentensi inahesabika ni sehemu muhimu ya sentensi hiyo.
Kalimataini
Sawa? Sasa tunakuja, jana tumetazama albustanu jamilun, tukasema albustanu ismu lmubtadai marfuu bidhammatin dhahiratin fi akhirih. Jamilun tukasema khabaru mubtadai marfuu bidhammatin dhahiratin fi akhirih. Tukasema siku ya leo tutaendelea katika mifano ili tuone sentensi ambayo yenye kuleta faida ni ile ambayo imeambatana na maneno mawili au zaidi. Kwa jana tulisoma sentensi yenye faida yenye maneno Kwa hiyo leo tunakwenda kutazama sentensi yenye faida yenye maneno matatu, yani min akthara, zaidi ya maneno mawili.
mawili.
Naam, tunasema shamma aliyun wardata, amenusa Ali ua. Sawa. Shamma ukisema amenusa ni wakati gani?
Uliopita.
Msibahatishe mama kama mjiamini, ni wakati gani?
Uliopita.
Ni wakati uliopita. Aliyu ndiyo anayefanya tendo la kufanyaje?
La kunusa.
Wardata ndiyo kinachofanyiwa tendo la kufanywaje?
Kunuswa.
Kwa hiyo hapa kuna vitu vingapi?
Vitatu.
Kuna kitendo, kuna mtendaji na kuna kinachotendwa. Sawa. Sasa kinahau tunasema shamma fi'lul mad mabniyu ala alfathati dhahirati fi akhirih, yani ni kitendo kinachoonyesha muda uliopita, lakini kimejengewa kwa fatha, fatha yenyewe imedhihiri mwishoni mwake. Shamma fi'lul mad mabniyu ala alfathati dhahirati fi akhirih. Aliyun fa'ilun marfu'u bidhammatin dhahiratin fi akhirih. Ali ndio mfanyaji, lakini siku zote mfanyaji anakuwa marfuu, lazima awe na dhamma. Tunakwenda sawa sawa? Marfuu. Na tumesema kama tulivyosema katika darasa yetu iliyopita, tukisema marfuu maana yake inaweza kubadilika. Nadhartu ila Ali, unaweza ukatumia Ali kutokana na sentensi namna ilivyokaa. Au ukasema raaitu aliya, nimemuona Ali. Sababu ukisema nimemuona maana yake inaitwa fi'lu wa fa'il, yani kitendo na mtendaji. Nime yani fi'lu ni ile nime muona, yani ni, yani ile kitendo chenyewe nimemuona, aliyefanya tendo la kumuona ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo Ali atakuwa aliyan, itakuwa na fatha kwa sababu yeye ni maf'ulun bihi, kwa sababu ndio aliyofanyiwa tendo la kuonwa katika hali za namna hiyo, ndio maana itakuwa mansubu. Kwa kuwa hapa sasa shamma Aliyu, aliyenusa ni nani?
Ali.
Kwa hiyo utasema Aliyu fa'ilun marfu'un bi dhammatin dhahiratin fi Wardatan.
akhirih.
Warda tunasema ni maf'ulun bihi, maana yake ni mfanyiwa, aliyofanyiwa kitendo cha kunuswa. Mansubu imetiwa nasbi, kwa maana imetiwa fatha, bil fathati dhahirati fi akhiri, kwa fatha iliyodhihiri mwishoni mwake. Kwa nini tukisema mansubu maana yake pia ina uwezo wa kufanyaje? Kubadilika. Sawa? Ina uwezo wa kubadilika kuwa dhamma, inatokana na sentensi ilipokaa, au kuwa fatha au kuwa kasra. Ndio maana neno mansub. Lakini isingekuwa hivyo tungesema mabini. Ukisikia mabini masijua imejengewa, haibadiliki katika hali za namna hiyo. Mbeleni huko tutakwenda kuona mu'raba na mabini. Mabini na mu'rab inakuwaje? Tutakuja kuona mbele kabisa ya safari. Kwa hiyo twende sambamba sasa. Shamma fi'lul mad mabniyu ala al-fathati adh-dhahirati fi akhirih.
Shamma fi'lul mad Mabniyu ala fatihati dhahirati fi akhirih.
Mabniyu ala al-fathati adh-dhahirati fi akhirih.
Mabniyu ala al-fatihati dhahirati fi akhirih.
Usivute useme fatihati. Mabniyu ala al-fathati adh-dhahirati fi akhirih.
Mabniyu ala al-fathati dhahirati fi akhirih.
Naam. Shamma fi'lul mad mabniyu ala al-fathati adh-dhahirati fi akhirih.
Shamma fi'lul mad Mabniyu ala
Fathati dhahirati fi akhirih.
Shamma fi'lu al-madi mabniyu ala al-fathati adh-dhahirati fi akhirih.
Shamma fi'lu al-madi Mabniyu ala fathati dhahirati fi akhirih.
Aliyun fa'ilun marfu'un
Ali fa'ilun marfu'un
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Aliyun fa'ilun marfu'un bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Ali fa'ilun marfu'un Bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Aliyun fa'ilun marfu'un
Ali fa'ilun marfu'un
bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Bidhammatin dhahiratin fi akhirih.
Wardatan maf'ulun bihi mansubu bil fathati dhahirati fi akhirih.
Wardatan maf'ulun bihi Mansubu bil fathati dhahirati fi akhirih.
Mansubu bil fathati dhahirati fi akhirih.
Mansubu bil fathati dhahirati fi akhirih.
Wardatan maf'ulun bihi mansubu bil fathati dhahirati fi akhirih.
Wardatan maf'ulun bihi Mansubu bil fathati dhahirati fi akhirih.
Tunaona? Kwa hiyo hapa tumesema shamma amenusa Aliyu Ali wardatan uwa. Kwa hiyo shamma unajua ni fi'lu madhi. Kwa hiyo hii shamma maana yake Aliyu wardata. Tumeona shamma ni kitendo cha muda ulio Haya, nataka sasa apatikane mtu mmoja hapo.
pita.
Tunasema qatafa Muhammadun zaharatan, amechuma Muhammadi ua. Nani anaweza kuipita hiyo?
Qatafa.
Naam.
Fi'l al-madi mabni ala al-fathati adh-dhahirati fi akhirih.
Naam.
Muhammad Muhammadun fa'ilul marfu' bi dhammatin dhahirati fi akhirih.
Muhammadun Zaharatan
Zaharatan maf'ulun bihi mansub bil fathati adh-dhahirati fi akhirih.
Sahihi kabisa. Qaraa Yusufu al-Qur'ana.
Qaraa fi'l al-madi mabni ala al-fatihati adh-dhahirati fi akhirih. Yusufu fa'ilul marfu' bi dhammatin dhahirati fi akhirih.
Al-Qur'ana
Al-Qur'ana maf'ulun bihi mansub al-fatihati adh-dhahirati fi akhirih.
Safi kabisa. Yani hivi ndio ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ukikuta mahala pameandikwa katika mazingira kama haya, mfano jalasa qaumun, wamekaa watu, utapitaje hapo?
Jalasa qaumun. Jalasa fi'lu madhi mabniyu ala al-fathati dhahirati fi akhirih. Qaumun fa'ilu maf'ulu. Fa'ilun marfu'u bi dhammati dhahiratu fi akhirih.
Bi dhammatin
dhahiratin fi akhirih.
Aiwa. Sahihi kabisa. Kwa hiyo hiki ni kitendo. Nyinyi tumesoma sarfa, tumesema kuna kitendo gani? Mutaaddi na kitendo gani?
Lazim.
Tukasema kitendo mutaaddi huwa ma yatajawazu fi'lu al-fa'ili ila al-maf'ul bihi. Na tukasema fi'lu lazim huwa ma lam yatajawaz fi'lu al-fa'ili ila al-maf'ul bihi. Sasa hiki si kitendo cha lazim. Jalasa qaumun wa kina fi'lu na peke yake. Nitatoa mfano mwingine. Tasema hivi alfakihatu nadija, alfakihatu nadijatun. Aya, nani anaweza kunipitia hapa? Alfakihatu nadija, maana yake tunda ni lenye kuiva au tunda limeiva.
Alfakihatu ismu almubtada.
Aha.
Ismu almubtada.
Usitazame usoni, wewe endelea tu.
Ismu almubtada marfu bidammati dhahirati fi akhiri.
Usitazame mimi, wewe endelea. Usinitazame mimi. Ehe.
An-nadijata.
Hamna an-nadija, angalia ilivyoandikwa.
Nadijat.
Nadijatun.
Nadijatun khabarul mubtada marfu bi dhammatin dhahirati fi akhirih.
Sawa, umefanya vizuri, lakini jaribuni kuangalia jinsi mambo yanavyoandikwa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Wewe una kumbukumbu na hivi ndio inavyotakiwa, kwa sababu na mimi nimeandika hivyo maksudi, kwa sababu alfakiha ni darsa tumesoma jana tu, tayari leo umeshasahau kweli, sikinakuwa kichekesho hicho.
Amina, inshallah. Hapana.
Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa siku ya leo tutakuwa tumeishi hapa. Cha msingi kinatakiwa mwe mnafanya mutalaa mara kwa mara. Darasa zilizopita mnazisoma soma sana. Sisi tulipokuwa darasani tulikuwa na timu zetu, yaani kila watu walikuwa na timu. Tulikuwa darasa la 6 Ghazali, tulikuwa na timu. Kwa hiyo zile timu mnakaa pamoja, mnajisomea, yani mnahifadhi, alafu mnashindana wenyewe kwa wenyewe. Ndio inavyotakiwa. Mkifanya hivyo mtaona masomo yanakuwa mepesi sana, alafu yanakuwa na hamu na hamasa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo darsa zote zilizopita lazima mzihifadhi, mziweke kichwani. Na mimi nitakuwa nachanganya changanya zilizopita za sasa, yani ili mradi nione ufahamu wenu na uelewa wenu umekaa katika hali ya aina gani. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi kwa hurma na utukufu wake. Tujitahidi sana kusoma kwa sababu ndio hazina isiyooza biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.